Wale wezi wa kupaka na shonde wamerudi. Yes, wale wezi wa kupaka na shonde wamerudi. The thieves are back. Kazi ya wizi inaendelea, imerudi. Be careful while in town. Ukiwa tao we kuwa careful. These people are stealing from people and they will hurt you and they will steal from you. Wengine wanakutafuta kwa kona mbaya, wanakuambia tupatie kenye uko nayo ama tukupake shonde. Njoo hutaki kurudi home ukinuka shonde unawapatia. But sasa pia wezi wamerudi. Wanakuibia kwa gari, kwa magari, kwa matatu, wanakuibia tao, wanakuibia kila pahali. Be careful. Kwanza ukitoka tao usiku, kuwa careful. Na uko kwa kona mbaya peke yako. Utaibiwa hadi wig, niulize mimi. Be careful guys, be careful. Wezi wamerudi, wamerudi form. Na cases zina rise every day, every day. I think nimecome across the 10th video leo. And I'm like, bro, see, kwani anyway, wezi wamerudi. Kaa rada.
Guys, there's something I want to tell you. Please be alert. Be alert, and it's not safe outside here anymore. It's not safe in town anymore. And kuna watoto wanatembea na visu and they are robbing and they want to kill you. They want to rob you and still kill you. Especially on Super Metro, that area of Super Metro, and also around Galito's, that is opposite Hilton. And then that side ya Galito's hata hakuna stima, sahi hakuna street light. Ikishafika 6 mambo ni mbaya, especially on weekends. People kumbe hawapitangi hapo na hawata waambiani. People waliacha kupita hapo. Kuna tu vijana wako pale, wengine wana hadi wanakupaka hata mavi. It's not safe. It's not safe. Take care. Msitoe simu in that mkitembea that side, and walk with somebody or just use another route. Please, when you're walking, stay alert. It's not safe kabisa. And literally these people want to kill, they want to kill people. Si hata kuiba peke yake. Please be safe outside there.
Yo guys, Nairobi CBD has become very dangerous. People are being robbed at knife point. A niece of mine just got robbed this evening along Moi Avenue, next to where Gari za Ruai usually are. And they just asked her to bring out her phone and showed her a knife. She had to give it to them. So it's getting bad. We don't know what Sakaja is doing, but we just out here to raise awareness, because tell me why I came across a video talking about the same case while we were calling her and she was not home yet. And something just crossed my mind that it could be that she has been, I mean, her phone has been stolen.
Wa. Unajua mimi nilikuwa nadhani wale mkisema ati wale wezi wa kumwagilia watu mavi wako tao, nilikuwa nadhani mna joke. We, si kazini yangu karibu akatekatwe na panga jana. Hii. We, ebu tembeeni tao mkitende nini, mkiangalia wale wezi wa mavi wa kurushia mtu mavi na mapanga wako tao, na government do something ama tuuliwe sisi wote. Ai.
Now that nimeshiba, wacheni niwaambie story. Tao is very unsafe, by the way. When you go into town, be very careful. This is what has happened to me like a few minutes ago. I am so shaken. So nilikuwa nimeenda town to get my hair done and I also needed to pick some stuff for back to school. So nikatoka hii side ya Moi Avenue nikajiambia, because I didn't want to cook, let me pass by KFC, the one I think along Kimathi Street, and get something before I get an Uber to my house, right? So mimi nikakuja na the corner, the one that has Pizza Inn, Galito's, the one near Denry, that one. Nikapita tu hiyo corner and there was like some young people, some young men wamesimama simama hapo. Nikakata hiyo kona and because I wanted to take Kimathi Street, na sijui ni ujinga gani because it was past 7, it was past 8. It was past 7. It was 7 something. I think around 7:23. Na hiyo time hakukuwa na watu. Kumbe Kimathi Street siku hizi haina lights. And I'm just walking. Hey my God. Kidogo kidogo, just before Sarova Stanley, kitu ikaniambia tu toka hii side ya Super Cosmetics, Cross to the other side and then utembee na huko, because I could see at least the other side had better security because there were like watchmen around some buildings. So mimi nika cross haraka. I had not looked behind me, nilikuwa nafuatwa na kuna watu wanafuatana tao. So I was so shaken. Nikasimama hapo hiyo loading bay hiyo ya I think iko na pharmaceuticals or something. Nikaita Uber. Nimeita Uber, nikaambia mtu wa Uber, "By the way, nilikuwa nafuatwa and I need to pick dinner, ningoje hapa kidogo, nakuja." Then the Uber dude tells me that it has been happening for quite some time, that apparently hadi sijui security guard wa hapo Pizza Inn, hapo Chicken Inn Galito's, alidungwa kisu akitry kuprotect customer akingoja Uber. Like, what the, oh my God. Anyway, I am safe, I am okay. Mimi niliona nafuatwa, nikakimbia karibu nipigwe na gari katikati ya town. Aki Mungu wangu, mngeniokota asubuhi. I'm not going to town anymore. That is my first and last time going to town. You will not see me in town anytime soon. No one should call me to town. I do not want anything to do with that CBD. I am done. I am done. Kutoka sasa hivi, I'm buying anything, delivery it is. Thank you, very important. No, no, that's not okay.
My friend, kama unaenda Nairobi, kuwa armed vizuri, shika karungu yako mzuri fulani, weka mahali ya weka rungu yako mahali mzuri, hata usiogope, weka rungu yako mahali vizuri, kikiumana kiumane, but be careful or else utamwagiwa waste product. So be careful. Nairobi is not safe, eh? Nairobi is not safe. The most peaceful places like Galito's, mali inakwanga peaceful, Moi Avenue, Hilton Hotel, hapo ni kubaya. Kuna watu wenye wanajifanya ni machokora, lakini wanakunini wanakuja in gangs. So be careful about those people, wanaweza kukuibia. Be careful na ukuwe rada sahi, kuwa rada na usitembee mkono tupu ama peke yako, tembea na watu wengi. Kikiumana twanga.
Today was me. Tomorrow could be you. Leo ikiwa tarehe 2 mwezi wa 9 2025, ni ile siku nitakwambia yaliyojiri. Ilikuwa mwendo wa saa 1 na dakika 45 asubuhi. Ikawa basi nimefika Nairobi CBD nikielekea maeneo fulani, na wakati nilikuwa nafanya pilika pilika za kupita pita, kuna sehemu moja hapo hivyo mahali Double M huwa zinabebea, kama unajua hizi gari za Double M. Mimi nimetoka upande wa chini navuka mahali kuna mataa hapo ndo ni approach Double M. Nikienda kuvuka vile nilimaliza kuvuka, mama umri wa makamo akaja mbele yangu akiwa amenipoint direct to me, akasema ndiye huyu. Akarudia mara kama mbili, ndiye huyu. Mara ya tatu akasema ndiye huyu aliyeniibia 10,000. Nikashangaa, nikastuka, nikashindwa. Mimi mwenyewe nimeshuka gari, nikavuka barabara the other side, nichukue ingine, nilikuwa nataka gari za kwenda bado ya milimani. Saa ngapi tukapatana na huyu mama. Vile alikuwa anasema ilinibidi ni assume kuwa simsikii sababu nilikuwa na earpods kwa masikio. Lakini vile nilitupa macho kando na kando nikaona ako na vijana kadhaa. Wale maybe ilikuwa ni setup akuje na hiyo false allegation ya kuwa nimemuibia 10,000 na shout wale wanivamie ndio wanipole. Kwa njia moja ama nyingine, mi nikaweza kupiga chenga, kuingia ingia, kumuondokea na kutokuwa na shughuli na yeye hata kutoa hata muongelesha. Lakini ukumbuke alikuwa tu anajaribu kunikuja on my way forward nisimpite, but wale waliona nimewasense na nimewaona wako pamoja, and so that's how I got my chance ya kutoroka hawa watu. So mine is just simple. When you are going on your own businesses in CBD Nairobi, remember that this is Nairobi and so many people are taking advantages of so many things. So that lady was trying to come and say that I've stolen 10,000, 10 G's From her. I don't know even her. I don't know her. I've never met her. I've never seen her. But she probably wanted to create attention so that others, they may come and then start maybe beating me up.